Nikiangalia posti zako nafarijika mwenyewe.
Unapata matumaini.
Sema sana. Yaani sana. Sasa ndio Watanzania ni wagumu kuelewa.
Kwa nini?
Watanzania. Hata unajua ungekuwa na follow wengi sana, ungekuwa na like nyingi sana, comment nyingi sana, watu wanaogopa kujicomment. Wanaogopa hata kulike hivyo wanaogopa. Ah, nitaonekana. Ha? Unafikiri kweli tena? Yaani anaona kama vile ataonekana kwamba anaumwa, mbona ka like au mbona ka comment.
Mm.
Tuna changamoto kweli kama unavyosemaga.
Mm. Mm. Matumizi ya dawa yakoje?
Jumla ya dasi ndio yule si unaambia ninywe maji, mwanzo nilikuwa sinywi maji.
Mm.
Ndio nikaanza sasa nimeanza kunywa maji.
Kiwango cha dawa kikoje?
Eh?
Kiwango cha dawa unachotumia
Ni kile kile.
kipi? Halo. Naam. Nakusikia vizuri sana. Salama, nipe muda kidogo na mi naitwa T.R.Msigwa, nivumilie kidogo.
Nakupigia subiri. Nitakupigia subiri. Natumia vile dokta asubuhi.
Mm.
Nilipoanza ulivyoniambia nianze kunywa maji sasa. Naamka asubuhi saa 12 na nakunywa maji saa 1.
Mm. Mhm.
Nikimaliza hapo na ikifika saa 1 ile saa 1 kasoro nachemsha ile dawa ya kwanza kabisa ile ya chai kikombe kimoja na nusu cha robo.
Mm. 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 Mm.
Nachemsha inabaki kikombe kimoja na kunywa saa 1 labda saa 1 hata dakika 5 dakika 10 na kunywa lakini.
Mm. Mm. Mm.
Toka hapo nakaa kama saa 2 kasoro hivi nakoroga uji.
Mm. Mm.
Na kunywa ule uji saa 2.
Mm.
Sometimes huwezi kunywa saa 2 exactly saa 2 ile ile.
Mm.
Sometimes inapita na dakika hivyo.
Mm.
Ikifika saa 3 vikombe vyangu viwili uji napima kikombe cha robo, kishachemshwa kishaiva vizuri napima kwenye robo.
Mm. Mm.
Naweka ile dawa kwenye kifuniko kile.
Mm. Mm.
Na uchanganya muda mrefu inakuwa kama vile uji wa ulezi tupu ule ulezi mtupu na kunywa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo saa 3 kasoro nachemsha ile vikombe viwili na nusu.
Mhm.
Vikombe vya robo, naweka vya robo viwili na nusu.
Mm.
Nachemsha inabaki kimoja na nusu na kunywa.
Mm. Mm.
Na jioni
Hello.
nakunywa maji saa 12.
Hello.
Alafu
Nzuri, alex kidogo. Mm. Ya, salama tu, lakini na kazi kidogo mkononi, labda ungenipigia baada ya dakika kadhaa. Mm. Mhm.
jioni nakunywa maji 12, saa 2 nakunywa uji.
Mm. Mm. Mm.
Saa 3 nakunywa ile ya kuchemsha vikombe viwili na nusu ambayo inabaki kikombe kimoja na nusu.
Mm. Mm.
Eh.
Unakunywa moto kiwango gani?
Ya moto sio muda mwingi, sio muda wote nakunywa moto kusema kweli.
Mm.
Sasa unakuta niko nimetoka pale nyumbani niko kwenye biashara nimechemsha, nimeiweka kwenye chupa tu hata maji safi na kunywa.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa imeshapoa.
Mm. Sasa ndio maana tunashindwa kufika katika malengo.
Ah.
Mm. Ukinywa isiyokuwa ya moto, majibu yanakuja, lakini yanakuja taratibu mno, kiasi kwamba itakukosti kwenye gharama.
Mm. Ah.
Lakini ukinywa ya moto, huwezi kukaa muda mfupi ukakosa majibu ya maana.
Eh. Ah, basi nakosea mimi.
Kwa nini usinunue chupa dogo le ambalo
Jana ndo nimenunua chupa sasa jana.
jana?
Jana kuna hizi chupa za maji hizi ambazo zina unaweka maji, unaweza kuweka maji ya baridi, unaweza kuweka cha moto kikabaki vile vile.
Mm. Mm.
Jana ndo nimenunua.
Mm.
Nikasema nitakuwa naweka dawa yangu huku.
Mm. Sasa jitahidi utumie ya moto, alafu kwa wiki moja tuone, ili uone wapi ulipokuwa unakosea.
Eh, wiki moja.
Mm.
Leo Jumatatu mpaka Jumatatu. Jumatatu unakuwepo dokta?
Mm. Yeah, nipo labda ya Mungu tena.
Jumatatu ya Krismasi?
Mm.
Ah.
Akiwa sitakuwa kwenye sikukuu.
Ah, mimi nitakunywa. Kuanzia leo naenda kukunywa ya moto. Uji wa moto ile ya moto.
Kila kitu kunywa moto, alafu tuone hapa, piga picha hichi kipimo utapiga picha, alafu tuaone ukinywa moto utaona mabadiliko inakuwaje.
Nakuwaje? Ah. Basi kusoma kweli nakunywaga baridi muda mwingi.
Sasa hilo ni kosa kubwa sana. Watu wengi nauliza wanaovuka mwezi mmoja anakuwa ametumia baridi, hakutumia.
Baridi ikipoa.
Kwa hiyo mafanikio hayo yanachelewa kupatikana.
Ah. Lakini kuna nafuu hapo ukiangalia.
Hiyo ndio sasa tulikuwa tusifikia hapa, maana sasa hivi hatutaki tuwe mwezi mgonjwa awe mwezi hajapona. Yaani ukinywa ya moto hakuna sababu ya kufanya usifike mwezi bado positive.
Ah.
Hakuna. Kwa kinachelewesha ni ile kutumia ya vuguvugu au ya baridi.
Ah, au ya baridi.
Kwa hiyo tunapata kwa mfano wewe sasa hivi uko wiki, lakini haiwezekani wewe uwe wiki hujapona. Ndio maana nimekuuliza dawa unatumiaje? Sasa nimekuja nagundua
Nitumia hivyo sema sasa na nimekunywa baridi.
na hilo ndio changamoto. Sio kwenye chupa ya plastiki, sio zuri.
Ah. Ndio nimenunua sasa zile ambazo wanawekeaga maji. Zile ambazo
Zinatunza moto.
zinatunza moto pia zinatunza baridi.
Kwani ofisini kwako hamna umeme? Mbona unaweza
Ofisini kwangu umeme upo.
kwa nini sasa hata kwenye birika uka booster ikachemsha kwenye birika ikawa na moto mzuri ukanywa? Au ruhusiwi kuingia na au kupasha?
Au labda ikipoa nipashe.
Kwa nini usipashe ikawa na moto mzuri?
Nitakuwa nafanya hilo dokta, hilo zoezi hilo nilikuwa sijalipata. Kwa sababu nimelipata, tuombe Mungu mpaka Jumatatu. Naenda kuwa serious na kunywa moto. Nasi mpaka nitaungua mdomo sasa hivi. Unafikiri haki ya Mungu tena? Kweli hiyo nilikuwa sijajua. Sasa kama hivyo uniambia ninywe maji na kunywa maji. Hilo hapo ndio nilikuwa sijajua. Na imani mpaka Jumatatu nikija hapa nikinywa moto. Mpaka Jumatatu nikija hapa. Hiyo hapo inakuwa nyeupe.
Ipige picha alafu tuone Jumatatu nyingine.